Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena katika mada yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo ambayo nimeipa kichwa cha unabii wa siku za mwisho. Leo tuko katika sehemu ya 7. Tunaendelea na ile Mathayo 24. Tunaona Yesu Kristo anaendelea kujibu maswali ya wanafunzi wake walipomuuliza kwa habari ya tuambie mambo haya yatakuwa lini na nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Yesu ameendelea kujibu. Kwa hiyo katika hii sehemu ya 7 sasa, ile sura 24 tunaangalia ule mstari wa 9. Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Sasa hapa kuna mambo ambayo nilitamani tuyaangalie. Baada ya kuona matukio ya asili ambayo yataendelea kuikuta dunia, Nabii Isaya aliona hali ya dunia katika roho. Ona katika ile Isaya 24. Katika Isaya 24 pale tunaona kuna maneno Isaya anayasema, mstari wa 20. Anasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Hali ya dunia kama mlevi unaweza kuitazama kwa kuangalia mabadiliko ya majira. Ona ukame, ona matetemeko ya nchi, ona bahari nayo ilivyo, lakini ona mmomonyoko wa udongo, ona jua linavyobadilika kuwa badala ya kuwa mwanga na kuwa jambo ambalo linaunguza na kuharibu. Sasa katika sehemu hii Yesu Kristo anawatahadharisha wanafunzi wake wakati ule, lakini hata sasa kwa habari ya kanisa. Anasema wakati huo upi? Ni sasa, ni wakati wa mwisho. Watafanya nini hawa wana wa Ibilisi? Watafanya kitu gani? Anasema watawasaliti ninyi mpate dhiki. Kina nani hao watakao wasaliti? Si watu waliokuwa nanyi. Ukisoma katika ile Mathayo 10:21, na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watainukia wazazi wao na kuwafisha. Kwa maana ya kwamba usaliti hauwezi kutokea kwa mtu ambaye hakujui, ni lazima awe mtu wa karibu. Kwa hiyo kutakuwa na kusalitiana baina ya ndugu na ndugu, kusalitiana baina ya watu ambao walidhani kuwa ni wa imani moja, wanaendelea kusalitiana kwa sababu ya hofu. Sasa hapa kuna jambo ambalo litakuwa tayari limefanyika. Maana yake kondoo na mbuzi watakuwa wameanza kujibagua. Kwa hiyo mbuzi wataonekana kuwashambulia kondoo, maana kondoo unajua wakati wote umekuwa ni wa kutii. Jambo la pili anasema watawaua ninyi. Ona sababu ya kuwaua. Sababu ya kuwaua anasema ni kwa sababu ya jina la Yesu. Hakuna sababu nyingine ya msingi. Watawaua kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu hawatataka jina la Yesu Kristo liweze kutajwa. Haya tunayaona katika mataifa mbalimbali, hasa mfano China, Korea Kaskazini. Unaona haya mambo yanatokea. Ukienda China, moja ya kosa kubwa pia ni kukutwa na vitabu vyovyote vinavyohusika na Biblia. Ndio maana ibada China zimekuwa ni ngumu sana. Watu wanafanya ibada kwa kujificha, japo ni taifa ambalo Ukristo umekuwa kwa kiwango kikubwa. Nafikiri ni zaidi ya Wakristo milioni 150, lakini wanaishi katika mazingira ya kujificha zaidi. Kwa hiyo sasa katika ule mstari wa 9:24 Mathayo anaelezea Yesu anaendelea hapa, anasema mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Hapa sasa ndipo ni kama kilele cha chuki yenyewe. Sikiliza, chuki imeshakuwepo toka mwanzo. Tumeona wanafunzi wa Yesu wameuawa, manabii walikuwa wanauawa, lakini Yesu haikuwa katika kiwango cha mataifa yote. Hapa Yesu anasema mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Kumbuka mahali fulani nimetaja, nimesema kuna kitu kinaitwa New World Order, mfumo wa kishetani. Maanake mpinga Kristo atakapokuja atatengeneza mfumo wa kwake yeye. Kwa hiyo sasa itafikia kilele cha Wakristo kuonekana kwamba wote wanaolitaja jina Yesu wao wanafanana na magaidi. Kwa hiyo hapa sasa itakuwa wazi kwamba wale Wakristo wa kweli watajulikana na wengine wataamua kuisaliti kabisa imani. Ndugu yangu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, baada ya kuyaona haya ambayo yatatokea ni katika kizazi hiki ambacho mimi na wewe tunaishi. Kizazi hiki hakitapita kwa sababu mambo yanakwenda mbali sana. Tutakapoendelea mbele huko utaweza kuona tuko karibu kiasi gani, na ni kwa nini nasema kwamba Kristo Yesu atakuja katika kipindi chetu tulicho nacho. Hatusemi tu kwa sababu pia tunatumia mambo ambayo yako wazi, yanaonekana na yanaweza kutuashiria kwamba tuko katika wakati huo. Lakini swali kubwa ambalo ninakuuliza, je, unao ujasiri wa kuitetea imani yako?
Una uhakika kusimama kuendelea kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako hata hali ingebadilika vipi? Je, umejiandaa au ndio uko bize na maisha haya ambayo mwisho wa siku tunayaacha? Je, neno unalisoma? Na ukilisoma, je, unapata muda wa kulitafakari? Na je, unaomba wakati huu? Uko na Roho Mtakatifu au unaenda peke yako? Uko na dhehebu au uko na Yesu Kristo? Chuki kubwa iko mbele yako na usaliti wa kiwango cha juu ambacho hujawahi kuona. Umejiandaaje? Hebu share ujumbe huu uweze kuwafikia na watu wengine waweze kujua. Lengo si kutishana, lengo ni kufanya kuwa tayari. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.